You already know. Tukirudi moja kwa moja kwenye swala zima la gospel news. Leo nimeamua nikujuze kitu fulani hivi ambacho ni konki sana na niliweza kukutana nacho nikaona isiwe kesi niweze kusogezea watazamaji wangu na wasikilizaji wangu. Ni kuhusiana na nabii mwenye utata sana ambaye ni raia wa Afrika Kusini ajulikanaye kwa jina la Shepherd Bushiri wa kanisa la Enlightened Christian Gathering Church ECG. Amekamatwa na kutiwa nguvuni na serikali ya Afrika Kusini, na Bushiri alikamatwa Ijumaa ya Februari tarehe 1 jijini Johannesburg, Afrika Kusini, na kulingana na taarifa kutoka katika kanisa la nabii huyo, mke wake pia na yeye walikamatwa naye na kuweza kusekwa ndani kwa uchunguzi zaidi kutokana na kosa la ulaguzi wa pesa. Nikirudi kwenye business, kabla bado tujaendelea na kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja kwanza kupata updates kali ambazo zinakula TBS ya maana kuna kwa social networks. Kosa na sababu ya yeye kuweza kukamatwa na kutia nguvuni na serikali ya Johannesburg na serikali ya Afrika Kusini kiujumla, wanasema kwamba raia kadhaa wa Afrika Kusini waliamua kuweza kupingana na nabii huyo na kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusimulia walivyokuwa wanalanguliwa pesa zao na nabii huyo. So ni maneno kadhaa ambayo walikuwa wanayazusha kwenye mitandao na kusema kwamba wanalanguliwa pesa zao na nabii huyo. So you never know, mimi sijui nini haswa. So nikaamua nikusogezee ripoti hii, na pia ripoti kutoka Afrika Kusini zinasema kwamba kukamatwa kwa nabii huyo kuna ajiri sasa na ni baada ya saa chache katika kuondolewa lawama kuhusu kisa cha waumini kukanyagana katika kanisa lake, tukio hilo ambalo liliweza kusababisha vifo vya watu watatu. Nikinukuu baadhi ya maneno ya msemaji ambao unaweza kusema muumini ambaye mtu ambaye alikuwa anachochea maneno kwenye mitandao, alikuwa anasema kwamba ukikumbuka kutokea mwaka jana tumesumbuka sana tuhuma eti baba yetu alihusika sana na ule mkanyago au ule mkanyagano ambao ulitokea. So amekamatwa, nikisema kwamba amekamatwa namaanisha kwamba Bushiri amekamatwa na anahojiwa katika makachero jijini Silverstone, Pretoria. Taarifa kutoka kanisa hilo linasema kwamba msemaji wa Bushiri kwa jina anayejulikana kwa jina la Maynard Manyolo alisema polisi walifika alfajiri na wakamchukua Bushiri na pia kwamba na wana maneno na maswali mengi ya kuweza kuzungumza naye, so wakaamua kumchukua, na baadaye kidogo tuligundua kwamba wa huyu nabii ambaye alijulikana kwa jina la Bushiri.
Ni wanachama wa House ambao waliweza kuwachukua nabii wetu na Bushiri na kuweza kuwafunga pingu, na pia kama ulikuwa hujui, Mary Bushiri ni ambaye ndio mke wa askofu
Na pia baada ya kuchukua wawili hao waliamua kuwapeleka Pretoria kwa taarifa hiyo, kwani inasema ripoti zaidi zinasema kuwa mamia ya watu wanakuwa wakilalamika sana na kudhulumiwa na kuweza kutapeliwa fedha zao na kiasi cha mpato huu ambayo wanatoa kuweza kumuona nabii huyo. Nikinukuu baadhi ya maneno ambayo aliongea muumini, akasema mtumishi fulani aliongea kwamba kwa jina lake ambalo alikuwa anaitwa Renel Claes, jina la Kisauze, ambaye alidai kuwa alipeana reza 21,000 hela za South Africa ambayo ni sawasawa na hela za Kikenya 158,310.96 Kitanzania.
Last year we had a lot of good moments and bad moments.
Tanzania ni hela ndefu sana, karibu milioni, na alitoa hela hizo ili aweze kuweza kuonana na mtumishi huyo wakati wa Pasaka mwaka 2017 ili aweze kuonana na mtumishi huyo.
We lost some of our dedicated, lovely members in our branches, in different branches in Zambia, Malawi, Botswana, including here in Pretoria.
So kulingana naye anasema kwamba baada ya kuonana na mtumishi huyo hakuna chochote ambacho waliona mabadiliko yoyote, bali alikuja kugundua kwamba Mungu ni wa kila mtu na hatolewi pesa.
We also lost one of our greatest musicians. We believe that he is with the Lord and he is singing Hosanna with the King of Glory.
Haijabainika kuwa mpaka sasa mpaka wazi, kwani imekuwa ikifichwa fichwa sana kati ya siri hiyo kuweza kukamatwa, na haijagundulika mpaka sasa kwamba nini ambacho kinaendelea.
And also just a few days ago, because of the same crossover night, we have had a lot of people coming. And on Friday, we also had people who were coming for prayers on Friday night.
Kwamba na kuwa na mashtaka ya hapa na pale, nabii huyo amekuwa akiwa na wafuasi wengi sana katika kanisa lake la ECG, na hivi karibuni aliweza kurusha video mtandaoni akidai kuwa yeye kama yeye ana uwezo wa kupaa angani wakati akihubiri.
And around 5 p.m., we had a storm, just like what's happening right now. And there was a storm that took people off guard.
So mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Prince Mosha aka Rogers Mosha. Unaweza kunifollow kule Facebook, Instagram, sana sana Instagram natumia jina moja tu, Prince Mosha 255. What's more can I say? Sina la ziada. I'm out. Bye bye.